Mzee Joseph Butiku, mwenyekiti taasisi ya Mwalimu Nyerere, amesema no reform kubwa ipo katika katiba na Rais Kikwete alitupa nafasi miaka kadhaa iliyopita, na mimi nilikuwa mjumbe katika kujaribu kutazama namna ya kubadili katiba yetu ili iwaridhishe kwa kasi kikubwa Watanzania wengi kama sio wote, na kazi hii ilifanywa vizuri, lakini mwishowe matokeo hayakuwa vile tulivyotarajia. Anasema kwa hiyo reforms hiyo haikuwezekana tangu wakati huo. Tunahangaika na mean reform. Ubishi wa sasa ni kwa sababu tumeshindwa kuwa na reform ya maana ambayo mnakwenda kwa wananchi wenyewe wanawaambia namna ya kubadili katiba mama inayozaa sheria zenu. Chadema wanasema no reform, lakini ni reform katika mambo gani? Mimi nakubali mazungumzo ya reform, lakini maoni yangu tuendelee na mazungumzo hayo, lakini yasiwe sababu ya kuwazuia Watanzania kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wao wanaowataka. Akaendelea kwa kuzungumzia kuhusiana kile ambacho kinaendelea, amesema niseme wote tunafahamu na sidhani kama kuna ambaye hajui kuwa yapo matatizo ndani ya taifa letu yanayohusu chaguzi, rushwa, kuiba kura, wanasema kufuta watu wengine. Unashtuka tu unaambiwa hujui kusoma. Zipo pia taratibu hizi za tabia mbaya, si taratibu, ni tabia mbaya za wale waliowekwa na sheria kusimamia mambo yetu haya. Mimi ningependa hizo tuendelee kuzungumza, na ningeamka nikawa sijui ni nani, ningependekeza twende tukafanye uchaguzi katika yote haya hivi hivi tulivyo. Kama ni uchafu tunaufahamu wote, twende tukapige kura, lakini baada ya hapo tukae kama watu wenye taifa na roheshimika, tuzungumze, tuondoe kasoro zote hizo, hasa kasoro ya rushwa. Kasoro kubwa ni kuwa ukiwa unatamani madaraka yoyote yale, na madaraka yanapatikana kwa utaratibu yakitokana na watu tukaotafuta njia kupata madaraka kinyume na taratibu na kwa njia kuwanyima wala na kupa madaraka hayo nafasi. Hakuna dhambi kubwa kama hiyo, na tusifike huko, na anayehusika na hayo tuombe wote wazungumze, na tusifike mahali vyama vyote vikawa na maamuzi ya kutowapeleka wananchi kwenda kupiga kura na kutumia haki yao ya kupata viongozi wao. Kwa hicho ndicho ambacho amekizungumza Butiku kuhusiana na namna ambavyo idadi ya watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.